Waziri wa Maji Simon Chelugui amesema kwamba kuna mipango mikubwa ya kuboresha hali ya mto Nairobi maarufu Nairobi River uliopo jijini Nairobi. Haya yanajiri baada ya ripoti maalum kutolewa katika gazeti ya Daily Nation ambayo ilikuwa na utafiti wa kueleza namna uharibifu wa mazingira umechangia uchafuzi wa mto huo. Chelugui alikuwa akizungumza katika uzinduzi wa ripoti maalum ya jopo kazi lililopewa kazi mwaka jana ya kutathmini ubora wa hali ya usalama ya mabwawa nchini.
I will be making radical proposals in policy to address this river Nairobi, which has become a source, actually a problem. The level of pollution, open effluent and defecation, discharge of waste, industrial and human, from our settlement areas, informal and formal and industrial, needs to stop now. And this will be so painful because industries will close and estates will be displaced. Because when we have heavy deposits of metals like manganese, lead, mercury on our rivers, is actually we are slowly killing our people. And therefore, I have instructed, even this morning we had a session with Warma, and we will be having another session with my colleague in the environment to come up with a joint ministerial approach to deal with this river.